Bana, inakuwaje? Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Kitu ambacho kimenivutia bwana wiki hii ni kuhusiana na ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Maanake nazungumzia ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imetoa wawakilishi wanne kuelekea katika michuano ya kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, wawili wakicheza ligi ya mabingwa, wawili wakicheza shirikisho, na wote wakifanikiwa kufanya vizuri katika mechi zao za kwanza, wote wakichezea ugenini. Hichi ni kitu kikubwa sana kwa ligi yetu, inaonyesha ni kwamba tumepiga hatua kwa namna moja ama namna nyingine. Nipo na Gharib Mzinga bwana Kilwa Finest. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa, mambo shwari.
Kama kawa? Nimependa sana hiyo cutting yako kichwani.
Ya bongo. Wakati gani hapo? Wakati gani?
Bwana, hapo tunazungumzia ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Yeah, sure.
Maanake timu zetu bwana zimefanikiwa kufanya vizuri, kwa maana Young Africans akiwa kule Angola akipata ushindi wa mabao 3-0, Simba Sports akiwa Botswana akipata bao 1-0. Unamwangalia Singida Big Star kule Rwanda akipata bao 1-0. Azam akiwa kule Sudan amepata mabao 2-0. Tunaweza kusema tumeanza na mguu mzuri.
Yeah, sure. Mguu mzuri, sijui kama ni record au nini, sijui ya timu zetu, taifa ambalo linawakilishwa na timu nne alafu zote katika hatua moja zimecheza mechi zao bila kuruhusu goli tena away. Umeelewa? Sijui kama imewahi kutokea Afrika taifa moja ambalo linawakilishwa na klabu nne, hizo klabu nne zimeshiriki michuano ya kimataifa kwenye daraja fulani, yani daraja moja. Ninaposema daraja moja namaanisha inawezekana ikawa ni group stage, labda match day 1 ya group stage, zote ziko away alafu haijaruhusu goli, au katika hatua hizi za preliminary hizi za awali, timu nne za taifa moja zimecheza away na haijaruhusu goli. Sio kitu cha kawaida. Sidhani kama kuna timu yoyote, kama kuna taifa lolote Afrika limefanya hivyo. Inawezekana ikawa ni record. Kumbukumbu anazo zaidi CAF. Sisi hata tukifuatilia ligi zimeanza miaka mingi, tangu miaka 1960 huko zinaanza kuchezwa hii ligi ya mabingwa, wakati huo ikiitwa klabu bingwa, baadaye akaja mashindano mengine mpaka leo tulipo. Ukaja utaratibu wa timu nne kuingizwa kwenye mataifa 12. Kwa hiyo sisi nadhani inawezekana ikawa ni rekodi tukifuatilia vizuri, lakini kuanza vizuri, tumeanza vizuri kwa sababu timu zetu zote zimeua, bendera ya taifa imepeperushwa. Na unajua kwenye hii michuano ya goal advantage, ukicheza away ukashinda, una nafasi zaidi ya 80% ya kwenda hatua inayofuata, kwa sababu mpinzani inabidi akufunge goli nyingi ukiwa nyumbani kwako. Umeelewa? Kwa hiyo tumekwenda kuthibitishia Afrika katika miji minne tofauti, majiji manne tofauti, kwamba sisi ni akina nani this time around. Yeah.
Mimi nataka tuanzie kwa Young Africans ambaye alicheza kule na Wiliete Benguela ya Angola akapata ushindi wa mabao 3. Ni kama safari yake tunaweza kusema kwa namna ambavyo tuliangalia timu imecheza kule ugenini, ni kama tayari washafuzu, wameshafanikiwa kwenda kucheza katika hatua ambayo inafuata. Tuangalie wapinzani ambao anaweza kukutana nao kwa namna ambavyo niliona unacheki mechi wapinzani ambao mmoja nadhani anatoka Malawi, mmoja nadhani anatoka Madagascar.
Madagascar.
Ulikuwa unatazama kwa namna ambavyo Yes, tulikuwa wote.
Umesema tulikuwa wote? Yeah.
Kiroho. Tulikuwa wote kiroho. Kwa namna ambavyo umewatizama wote wawili ambavyo wanacheza, Young Africans anaweza kwenda kukua kisiki au kukutana na upinzani.
Yeah. Okay, tukianza kwenye la Young Africans na Wiliete, mechi bado haijaisha. Tutakuja kuangalia hiyo, lakini lazima tuweke heshima kwenye football. Football tumeshashuhudia maajabu mengi sana. Simba aliwahi kufungwa magoli 4 akiwa nyumbani. Akaenda Zambia akaenda kumfunga Mufulira Wanderers mabao 5-0, si ndio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, watu wanafanya comeback. Yes, kila mmoja alimfunga mwenzake ugenini. Kwa hiyo hata na Wiliete wanaweza kuisurprise, but in reality ni ngumu sana iko kitu kutokea.
Hata mnyama anafungwa hapa, kuna timu kutoka Jwaneng Botswana anawashinda 2-0 kule ya kina Kagere.
Jwaneng Galaxy huko huko Botswana. 2-2, akaja hapa akapigwa 3, 3-1.
Yes.
Kwa hiyo tukiupo heshima mpira kwamba Young Africans tunaweza tukatumia tu maneno mazuri kwamba ana nafasi kubwa ya kwenda, na Wiliete nafasi yao ni ndogo, ila Lazima tuwape heshima yao. Kwenye wapinzani hao ambao umewazungumzia, of course nilikuwa nafuatilia mechi yao leo. Walikuwa wanacheza Elgeco Plus ya Madagascar, walikuwa wanacheza na Silver Striker ya Malawi. Hapa ndo anapatikana mshindani wa Young Africans endapo atashinda kwenda hatua inayofuata. Yaani safari ya makundi ya Young Africans endapo atamtoa Wiliete, basi itakuwa determined kati ya Elgeco Plus na Silver Striker. Na kimsingi nimeangalia ile mechi, nimeona mara ya kwanza alikuwa naamini hii timu ya Madagascar Elgeco, nilikuwa naamini hao ndo watakuwa watapita, watawafunga wa Malawi kwa kuheshimu football development ya Madagascar. Lakini kwa kile ambacho nimekiona, nimeona Silver Striker walikuwa vizuri, wamecheza vizuri Silver Striker kuliko hata Madagascar, wale wa Madagascar wa Elgeco Plus. Maybe inachagizwa na kuto kucheza katika home ground, kwa sababu ile mechi haijachezwa Madagascar. Madagascar kuna uwanja ambao ni qualified, hivyo wamelazimika kwenda kucheza Mauritius, taifa jingine tu ambayo ni kisiwa pia, viko huku huku ukanda wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo wameenda kucheza mechi yao Mauritius, uwanja wa Cote d'Or. Kuna uwanja wa Cote d'Or hiyo club, uwanja wao ndo wameenda kuutumia hawa. Kwa hivyo kwa nilichokiona nawaona Silver Striker wana nafasi zaidi ya kukutana na Young Africans, nikiamini mechi ya pili ambayo itachezwa Bingu Mutharika pale Lilongwe, nawaona Silver Striker wakienda kuwatoa wale wa Madagascar, sio? Lakini kwa wote nilivyowaona bado kwa Young Africans ni mfupa mgumu mno. Simuoni mpinzani ambaye anaweza kumtoa Young Africans, otherwise ni football,
Ni kuweza kusema kwamba Young Africans ana njia rahisi kuelekea katika hatua ya makundi.
Anaweza kusema hivyo kwa hatua hizi, yani first preliminary na second preliminary, namuona Young Africans mpinzani wake mgumu ni Wiliete. Yes, yani akimkick out Wiliete, wale wanaofuata kule mbele mbele, iwe Elgeco Plus iwe Silver Striker, nafasi kubwa ipo kwa Young Africans.
Kilwa Finest, tucheki kwa upande wa Simba Sports Club. Tunaona ugenini Botswana wakishinda bao 1-0 dhidi ya Gaborone. Wanakuja kucheza Benjamin Mkapa na wao unawaona kwenye safari rahisi ya kuelekea makundi, lakini kama watafanikiwa kupita katika hatua hii ya kwanza, hatua ile ya pili, wapinzani ambao wanakutana nao unaona watampa mechi kweli Simba Sports Club au itakuwa tu ni njia rahisi kama kwa Young Africans ulivyosema?
Okay. Kwanza discipline kubwa inatakiwa sana kwa Simba kwenye hapa kwanza kumalizana na Gaborone United. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia katika ile mechi ya kwanza ambayo amecheza Francistown, Simba yuko level ya mbali sana na Gaborone United. Lakini tulichokiona pale haikuwa quality ya Simba. Sio Simba ambayo tunaifahamu, sio? Utaheshimu wapinzani, ni mabingwa wa ligi ya Botswana, lakini upande wa pili naamini Simba ameshinda kwa sababu tu ya quality ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini kiuchezaji haikuwa vizuri sana. Naamini hivi vitu vya nje ya uwanja vimeenda kuathiri kikosi moja kwa moja, sio? Wanakwenda kurudiana nao baada ya wiki, hatujui situation ya klabu itakuwa vipi. Sawa, wale Gaborone United ni klabu ya daraja la chini ukikompea na Simba, lakini hutakiwi kuwadharau kabisa. Jwaneng Galaxy walikuja ku surprise hapa. Kwa hiyo na ile nayo sio timu ya kuidharau moja kwa moja, ni timu ambayo inaweza kukukazia ikakusurprise endapo utakuwa uko frustrated. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea, kwanza tunasubiri kuona hatima yake, alafu tuone namna gani ambavyo haiathiriki Simba kutokana na hiki ambacho kinaendelea cha coach Fadlu. Replacement itakuwa vipi endapo Fadlu hatakuja kwa mfano, replacement yake itakuwa vipi, watakuwa wamejiandaa vipi kisaikolojia kuelekea kumaliza hii mechi. Lakini tukiachana na hayo, Simba ikienda hatua inayofuata anakwenda kukutana na wapinzani kati ya mshindi kati ya Nsingizini Hotspurs kutoka Mbabane Swaziland au Eswatini, Swaziland ya zamani, au Simba Bora kutoka Zimbabwe. Hii mechi inachezwa usiku huu na mechi hii inachezwa uwanja ule ule ambao Simba walicheza, kwa maana ya Francistown.
Na maana wote kwa ukaribu wa ni kama tu tunavyosema sisi labda na Waganda,
sisi na Uganda, yes, sisi na Congo, sisi na Kenya, ni mataifa ambayo jirani.
Congo,
Wale Botswana na Zimbabwe ambao wanatokea Simba Bora ni mataifa yaliyopakana, lakini chini ya Zimbabwe ndo kuna Eswatini. Sawa, kuna Eswatini ambayo yenyewe pia nadhani watatumia uwanja wao, wana uwanja wao Manzini, ila wale wa Simba Bora ambao wanakwenda kucheza na Eswatini katika uwanja wa Francistown. Kwa hiyo wanakwenda kucheza Francistown hii timu ya Zimbabwe kwa sababu hawana uwanja qualified.
Uwanja wao unaitwa Babofield, huo ambao uko Zimbabwe, wenyewe ni disqualified. Kwa hiyo wanalazimika kwenda kucheza Francistown, Botswana. Sawa. Maana yake nini? Ikitokea na naamini hivyo, Simba Bora ya Zimbabwe ni bora kuliko Nsingizini Hotspurs hii ya Eswatini. Ikitokea Simba Bora ameshinda mechi yake ambayo inachezwa leo saa 3 usiku, basi itakuwa ni mechi kati ya Simba na Simba. Umeelewa? Simba Bora dhidi ya Simba Sports, of which bado credit kubwa itakwenda kwa Simba Sports dhidi ya wale Simba Bora.
Maana watakutana Simba Bora na Simba Mnyama.
Sports, Simba, yes.
Mnyama. Wekundu wa Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi.
Bwana, mimi nikushukuru sana na shukrani sana kwa muda wako. Najua weekend ulikuwa unapiga shopping kwa Mzize.
Yeah, sure.
Mashati Mzize yanayo bwana.
Yeah, sure. Vitu vipo.
Kwa mimi nachukua nini sasa?
Unaniuliza mimi tena? Yaani mimi nimekununulia?
Yaani mimi nichague kitu kimoja, si ndio? Au ofa imekufa tena?
Hii hapa.
Mimi si mtu wa mabwanga, si unajua mimi mtu kama nani, kama Julio Konde. Mimi kama Konde. Asema haya maua maua sana siyataki.
Umegairi.
Mimi nataka vile vya kung'ang'aa usiku vile.
Hizi nguo za Mzize ambazo mwenyewe ndo anapenda kuvaa, si ndio?
Bwana, tupo kwa Mzize hapa. Mzinga anafanya shopping na ameniambia bwana, kijana wangu, Kitu kimoja.
Nafanya shopping lakini siwezi kuvaa hii jeans.
Kitu chochote kimoja uchague.
Shopping nafanya lakini siwezi kuvaa hii jeans.
Shopping ngumu hii.
Siwezi. Yaani kuvaa hii jeans mimi ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wewe si unajua mashati yako. Si mashati yako kama ulopiga nendeni mkaeleze mataifa yote. Ndio hii hapo ulikula hii hapo.
Wewe naye.
Ndio hii.